Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2. Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili, na kama ilivyo kawaida katika awamu hii ya kwanza tutakuwa na mgeni ambaye ni mwanamichezo au mchezaji aliyewika kwenye soka ya Tanzania kwa zaidi ya muongo mmoja uliopita, na leo hii katika studio zetu naye golikipa wa zamani wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam na wakati fulani timu ya taifa ya Tanzania, Moses Mkandawile. Bwana Mkandawile, karibu sana Azam Sports 2.
Asante sana.
Habari za siku nyingi kaka.
Salama kabisa.
Mambo yanaendaje?
Mambo salama.
Naona sisi wadogo zako ndo tunazeeka alafu unazidi kuwa kijana.
Yeah.
Naam, kwa kawaida Azam TV kupitia channel yetu hii ya Azam Sports 2 huwa tunawaalika wanamichezo walio staff kuja kuzungumza, kukumbushana mambo kadha wa kadha, wakati wao mambo yalikuwaje, na leo hii ni zamu yako kaka mkubwa. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa muktasari tu basi ungetupa historia yako kwa ufupi tu, alafu baada ya hapo tutaanza kuulizana maswali mawili matatu. Karibu.
Mimi nilianza kucheza mpira wakati nikiwa shule, nilipokuwa nasoma shule ya msingi.
Utambulisho mzuri unaanzia kwenye wewe ni nani?
Mimi naitwa Moses Mkandawile.
Ndiyo, ndiyo.
Nilianza kucheza mpira wakati niko shule, kuanzia shule ya msingi, sekondari.
Ndiyo.
Na kipindi hicho nilikuwa naishi maeneo ya Chang'ombe.
Ndiyo.
Tulikuwa na timu yetu ya mtaani inaitwa Avengers.
B?
Avengers Sports Club ambayo katibu mkuu wake ndo alikuwa mkurugenzi wa Tido Mhando.
Avengers.
Ndio katibu wetu mkuu wa timu yetu ya Avengers.
Tido Mhando mkurugenzi wetu. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Tulikuwa tunashiriki ligi ya daraja la tatu ya wilaya. Katika kipindi hicho wakati nacheza, of course nilikuwa nacheza wakati nilikuwa shuleni. Baada ya shule kumaliza na kuweza mwaka 1977, 78 nikaajiriwa na idara ya uhamiaji. Baada ya kuajiriwa na idara ya uhamiaji mwaka 78 nikaenda chuo cha polisi Moshi kwa mafunzo ya miezi 9.
Ndiyo, ndiyo.
Baada ya kumaliza mafunzo nikaendelea kucheza timu ya uhamiaji. Nilicheza timu ya uhamiaji kutoka mwaka 1979 mpaka mwaka 82. Na katika kipindi hicho nilikuwa nacheza ligi ya mkoa wa Pwani. Katika ligi ya mkoa wa Pwani vile vile nilichaguliwa kwa katika timu ya mkoa wa Pwani kwa kipindi chote hicho cha kuanzia mwaka 79 mpaka mwaka 82. Baada ya Taifa Cup ya mwaka 82 ndipo Simba waliponiona na kaweza kunichukua ili niweze kuwa moja kati ya magolikipa katika timu ya Simba.
Sawa sawa. Na hapo Simba ndipo watu walipoanza kumfahamu vizuri Moses Mkandawile.
Naam.
Naam, wakati unaingia Simba, Simba ilikuwa tayari ni klabu kubwa, ina wachezaji wengi wazuri. Je, katika nafasi yako uliwakuta walinda mlango gani pale?
Katika nafasi yangu nilikuta walinda mlango walikuwa watatu kipindi hicho. Alikuwepo Athmani Mambo Sasa, alikuwa marehemu Omar Mahadhi pamoja na marehemu James Kisaka.
Ndiyo. Na marehemu James Kisaka.
Yeah.
Mwenyezi Mungu apumzishe kwa amani watatu wote hawa.
Amen.
Naam, magolikipa watatu hawa wote vyuma, lakini umri ulikuwa umeshawatupa mkono. Angalau kidogo James ndo alikuwa rika lako.
Yeah.
Ushindani ulikuwaje wa namba hapa?
Ushindani wa namba ulikuwa mkubwa kwa sababu kila mmoja alikuwa anataka namba. Na kipindi hicho mimi nilipoingia pale Simba ndio kipindi hicho Simba amemleta kocha yule Brazil. Alikuwa Silva amekuja, ndio alikuwa anafundisha timu ya Simba. Kwa hiyo moja ya falsafa zake ilikuwa ni kutaka kuwa na wachezaji ambao ni vijana kuliko wazee. Kwa hiyo akapendekeza tu moja kwa moja kwamba katika timu yake anahitaji kuwa na wachezaji ambao umri wao utawafanya wacheze zaidi ya miaka 5 katika timu ya Simba kuliko kuwa na wachezaji kila mwaka unabadilisha. Kwa hiyo akaona kuna umuhimu wa mimi kuwa mmoja kati ya wachezaji katika timu ya Simba.
Naam, na baada ya kuingia Simba mwaka 83 ilikuchukua muda gani kuanza kudaka?
Yeah, of course kwa sababu nilipoingia mwaka 83 niliposajiliwa mimi, alisajiliwa vile vile na Idi Pazi.
Idi Pazi.
Tukawa magolikipa tukawa mimi, Idi Pazi pamoja na James Kisaka.
Wale wengine watatu.
Na James Kisaka.
Ndiyo.
Kwa hiyo Mahadhi na Mambo Sasa wakati waliachwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo na kipindi hicho ndio ikawa Simba inajiandaa kwa safari ya kwenda Brazil kwa siku 45.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nikawa mmojawapo katika watu ambao tulikwenda Brazil katika mazoezi ya timu ya Simba.
Ndiyo.
Na tulipokuwa Brazil wakati tunafanya mazoezi na kuendelea na program za kule, katika TFF akawa ametangaza waliosajiliwa Simba na ambao kuna wachezaji wengine zamani walikuwa wanasajili timu mbili tofauti. Basi Idi Pazi akapata bahati mbaya kwamba alikuwa amesaini timu ya Simba pamoja na Maji Maji ya Songea.
Na Maji Maji ya Songea.
Kwa hiyo akafungiwa kucheza mpira mwaka mzima. Kwa hiyo tulivyo baada ya mazoezi kutoka kule Brazil kurudi Tanzania, mimi nikawa moja kwa moja goalkeeper namba 1 wa timu ya Simba.
Sawa sawa, msimu wote mwaka 83,
82, 83.
82, 83 ni msimu ambao Panya alikuwa bingwa 82.
Yeah, 82 pale.
Na nyinyi mlikuwa nafasi ya ngapi?
Sisi tulikuwa nafasi ya tatu.
Ya tatu.
Yeah.
Na mwaka 83 mambo yakawaje?
83 tuliweza kufika tukacheza mpaka ligi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Yeah.
Wakati huo bado umeendelea kudaka kama kipa wa kwanza au adhabu ya Pazi ilipoisha mambo yakabadilika?
Bado mimi naendelea kudaka kama goalkeeper namba 1. Namba 2 alikuwa James Kisaka.
Ndio.
Sababu tulikuwa tumebakia magoalkeeper wawili tu.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kipindi chote cha mwaka 1983 ligi nzima tulikuwa tunabadilishana kati yangu mimi na James Kisaka.
Okay. Naam. Idi Pazi ilimchukua muda gani kumaliza adhabu yake, na baada ya hapo hali ya kiushindani ikawaje?
Idi Pazi baada ya mwaka 83 akawa amemaliza adhabu yake. Lakini kipindi yuko kwenye adhabu na sisi tulikuwa tunafanya naye mazoezi pamoja, na wakati huo kocha wa timu ya taifa ameletwa Godfrey Hudson. Alikuwa anakuja kutembelea Jeff Hudson, alikuwa anakuja kutembelea katika mazoezi ya timu zetu tulikuwa tunacheza.
Jeff Hudson.
Kwa hiyo akamuona Idi Pazi kama goalkeeper na alijaribu kuuliza baadhi ya makocha, akamwambia ni goalkeeper mzuri, lakini kutokana na matatizo yake ya kusign timu mbili amefungiwa, lakini anaendelea tu na mazoezi kujiweka fit. Kwa hiyo wakati anachagua timu ya taifa, aliponichagua mimi akamchagua na Idi Pazi. Kwa hiyo tukawa pamoja katika timu ya taifa mimi na Idi Pazi mwaka 83.
Ndio.
Ndicho Hudson anashirikiana na marehemu Joel Bendera akiwa kocha wa timu ya taifa.
Mwalimu John Bendera, sawa sawa. Msimu wa mwaka 84 hali ilikuwaje?
Mwaka 84 ndio tuliingia sasa katika ushindani, kwa sababu Idi Pazi alirudi golini na mimi nikawa naendelea kuwa naye golini.
Na James yupo naye yuko vizuri na wewe uko vizuri.
Na James yupo, yuko vizuri na mimi niko vizuri. Kwa hiyo Idi Pazi kwa mara nyingi alikuwa goalkeeper namba 1, namba 2 inakuwa mimi.
Ndio, ndio.
Ni Kisaka alikuwa namba 3. Katika ushindani tulishindana sana.
Sawa.
Kwa hiyo tukawa mechi nyingi. Ingawa alichezea mechi nyingi, lakini zingine nikawa nacheza mimi.
Sawa. Kumekuwa kuna kitu kimoja kwamba wachezaji wa hizi timu kubwa, tuseme wachezaji wa Tanzania kwa ujumla, nasema inapotokea katika msuguano hivi wa kugombea namba, pamoja na bidii ya mazoezi uwe bora kuliko mwingine, lakini pia na kidogo kwenu nyinyi ilikuwaje?
Hizo ni imani za watu.
Ndio.
Unajua katika mpira ni mazoezi. Kama utajiamini na kufanya mazoezi vizuri, hakuna tatizo lolote.
Ndio, ndio.
Watu wengine tunaoneka imani zao kwamba wakikuona tu katika kama mwenzako alikuwa namba 1, wewe umeperform vizuri, kocha akakuona umeonekana mzuri, anakupa nafasi ya kucheza, ukacheza ukaperform vizuri, basi moja kwa moja yule mwenzako anasema huyu bwana labda kaniendea kwa babu huko, kaenda kunimaliza, sasa hivi anachukua nafasi ndo anacheza. Lakini kumbe ni mazoezi na kocha mwenyewe ndo anayeamua goalkeeper yupi anaonekana vizuri katika mazoezi ndio huyo atakayecheza mechi.
Watu wanasema wakati wenu wachezaji wengi walikuwa wakiumia injury ya kawaida ya mazoezi, goti, mkono, sijui, hawaendi kwenye hospitali zetu za wataalam za kisasa tunazozifahamu sisi, wanakwenda kwa hao unaowaita babu.
Sasa hiyo ni imani ya mtu ndio sema tu. Kwa sababu unapoumia kuna viungo ambavyo lazima uende kuwaone madaktari.
Ndio, ndio.
Unaona, sio lazima uende kwa wataalamu. Wataalamu ni baadaye sana, kama imeshindikana kwa watu wa hospitali ndio hapo unaweza kufikiria labda kuna kitu kingine tofauti na kile ambacho ulichoumia. Kwa hiyo ndio
Katika mfululizo wa ushindani wa nafasi kati yenu nyinyi watu watatu, ni wakati gani ambao ulikuwa kipa namba moja wa kudumu Simba?
baada ya ushindani huo, yani mwaka 83 tulivyomaliza ligi mwaka 84 tukacheza ligi ya Tanzania bara. Tulivyomaliza mwaka 85 tukiwa kama washindi wa pili wa ligi kuu, tukaenda kushiriki mashindano ya kombe la Afrika Mashariki Eastern Central ya Sudan.
Eastern Central Cup Championship Sudan.
Kwa hiyo kipindi hicho tulikuwa mimi na Idi Pazi. Unaona, tulivyokwenda kushiriki kule, baada ya mashindano yale kuna timu moja ile Ahli ya Sudan ilimuona Idi Pazi kwamba ni golikipa mzuri, wakawa wanamhitaji. Kwa hiyo kipindi cha mwaka ule 85 ikabidi wamchukue Idi Pazi. Sasa kipindi cha mwaka 85 tulikuwa tumesajiliwa mimi na Idi Pazi kama magokipa wa timu ya Simba. Lakini katika kombe la washindi barani Afrika akaongezwa gokipa mwingine alikuwa anaitwa Shabani Mlanda ambaye alikuwa hana uzoefu sana wa mashindano kama hayo. Kwa hiyo tulivyomaliza mashindano yale ya Sudan, tuliporudi Idi Pazi akaondoka kwenda Sudan. Alipokwenda Sudan ikabidi jukumu lote la Ya timu ya Simba sasa, katika timu ya Simba akaniachia mimi. Kwa hiyo mwaka mzima nikawa goalkeeper, nikawa peke yangu.
Ndio msimu ambao ulidaka peke yako msimu mzima. 80 na ngapi?
85.
86.
85.
85.
Ndio 85 tukashiriki kombe la washindi barani Afrika. Mechi ya kwanza tukacheza na Eritrea ya Ethiopia, tukawafunga goli 5 Mwanza, tukaenda kwao wakatufunga goli 1. Ndio mechi ya pili tukakutana na National Ahli ya Misri. Ambapo Mwanza tulishinda goli 2, tufika kwao Misri wakatufunga goli 2-0, tukaondolewa katika mashindano.
Mechi zote ulidaka wewe mwenyewe, ya Kirumba na ya kule Misri.
Zote zote.
Hebu tuanze na mechi ya Kirumba Mwanza, kwa sababu Al Ahly ya mwaka huo ilikuwa nzuri na walikuwa wanatoka kuchukua ubingwa wa michuano hiyo. Hebu tuambie mechi ile ilikuwaje, ushindani wa ndani ya uwanja, wachezaji wa Al Ahly na mikiki mikiki yao.
Kwa kweli mechi ilikuwa ngumu sana. Kwa sababu wachezaji wa Al Ahly walikuwa wameamua kabisa kupania kwamba hawezi kutufunga magoli mengi. Na unajua Waarabu wanavyofanya mbinu zao. Mwanzoni wanataka kuwa frustrate. Wafungeni magoli ya haraka haraka ili mkichanganyikiwa tu wao waendelee kupata magoli yana. Kwa hiyo tulipocheza nao sisi katika kipindi cha dakika 15 wakawa wametufunga goli moja.
Ndio.
Kwa hiyo wakaona kabisa kwamba wana uwezo wa kutufunga magoli zaidi ya hilo moja walipata katika kipindi cha dakika 15. Sisi kutokana na maelekezo tuliyopata ya kocha tukabadilisha mchezo, mfumo wetu tulikuwa tunacheza, tukataka kucheza mfumo unaocheza wao. Wao walikuwa wanapiga pasi nyingi na sisi tulivyojaribu kupiga pasi tukaona karibu tunakwenda tunafanana. Kwa hiyo tukabadilisha, tukaanza kutumia mfumo wa kupiga mipira mirefu Na ikatusaidia.
kama Yanga. Kama Yanga, mpira mrefu kama Yanga.
Ikatusaidia. Mpira mmoja mrefu ambao ulipigwa akaupata Malota, akawapiga chenga kama mabeki wawili, akaipiga ndefu nyingine ambayo ilikuwa inakwenda katika 18 ya goli la maadui. Gokipa wa Al Ahly akasogea mbele kuja kufuata mpira. Bahati nzuri tu mpira ule ukawa umetua karibu na Mogera, akaunganisha ikawa goli.
Goli.
Kwa hiyo tukawa mpaka half time Tumetoka goli 1-1.
1-1. Kipindi cha pili?
Kipindi cha pili tulipoanza tulianza kwa nguvu kwa sababu katika mapumziko vile vile kocha wa timu ya taifa alikuja akajaribu kutupa moyo na akatuambia tubadilishe mchezo, tusiige mchezo Jeff Hudson.
Jeff unazungumzia.
Tusiwaige Waarabu jinsi wanavyocheza. Tucheze mpira wetu tunaoweza kucheza sisi ili tuweze kufanya tupate matokeo mazuri. Na kweli iliweza kutusaidia. Tuliporudi kipindi cha pili tulicheza mpira wa nguvu, tukaweza kwa mudu sana Waarabu. Ilipobakia kama dakika 15 mpira kuisha, Mtemi Ramadhani akafunga goli la pili na tukawa ndo goli letu la ushindi. Tukawa ndo kwa mara ya kwanza tukavunja mwiko wa kuwafunga Waarabu katika nchi yetu ya Tanzania.
Unanitajia Simba ya mwaka 85 inamfunga Al Ahly. Unanitajia wachezaji wa Tanzania wazawa watupu, unaniambia Mogera, unaniambia Mtemi, unaniambia na wewe mwenyewe Moses Mkandawile. Mwaka huu ili Simba kuifunga Al Ahly imebidi kikosi kiwe na wachezaji wengi sana wageni.
Ndo unajua kipindi kile na kipindi hiki ni mabadiliko ambayo yametokea. Kwa sababu kipindi ambacho tunacheza sisi wachezaji wa kigeni kulikuwa hakuna kabisa. Hawa watu wanaitwa professional, kwetu sisi ilikuwa hakuna. Kwa sababu wachezaji wazao walikuwa wengi na wenye uwezo wa kucheza mpira na wenye uwezo wa kujituma katika mpira. Lakini sasa hivi inaonekana wazawa sisi wenyewe tunajiweka nyuma. Ndio maana tunaanza kutafuta wachezaji kutoka nje. Lakini wapo Watanzania wenyewe tutajituma wachezaji na kuweza kucheza mpira vizuri na kufuata yale ambayo tunatakiwa kuyafanya. Hakuna haja tena kupata wachezaji kutoka nje.
Moses Mkandawile, unaona picha mbele yako ile?
Yeah.
Wale watu unaweza ukanitajia wale?
Pale
kuanzia kulia.
Kuanzia kulia. Kuanzia kulia kuna,
kama hauoni vizuri unaweza kusogea kwenye screen pale.
Kuna John Makelele. Kuna Pazi Ali. Moses Mkandawile, John Bosco na yule ni kwa physician Oluoch.
Nani?
Oluoch.
Alikuwa ni nani yeye?
Kama physician au nini mbeba nini mtunza vifaa, Mtu wa misuli
Mtu wa misuli. au kit manager.
Na kit manager vile vile.
Sawa sawa. Hebu nikumbushe huu msimu ni msimu upi? Turudi nyuma, ametusogeza mbele Ali mkongwe huyu. Labda na hiyo picha na yenyewe hapo unaona huko.
Picha ilikuwa pale kuna kuanzia kulia ni Malota Soma.
Ndio.
Anafuata Selemani Matthew, John Makelele, Clement Kazamla pamoja na mimi mwenyewe Moses Mkandawile.
Ndio. Ndio. Baada ya Makelele ni nani mwingine?
Clement Kazamla.
Okay. Sawa sawa, na wewe mwenyewe.
Hii nayo ilikuwa ni mwaka gani?
Hii ilikuwa mwaka
Kwa mfano hii katurudisha huku sawa. Turudi kwenye hii hapa. Hii mwaka gani ilikuwa?
Hii ilikuwa mwaka 87.
87.
87 ya.
Aha. 87. Ukiangalia picha unakumbuka nini zaidi?
Nakumbuka kipindi hicho tulikuwa vizuri. Timu yetu ilikuwa vizuri, na kipindi hicho ambacho tulikuwa tumewasajili wakina Pazi Ali wakitoka Red Star. Alikuwa Pazi Ali pamoja na Mohamed Nyauba.
Na goalkeeper huyo?
Wote wachezaji. John Bosco alikuwa goalkeeper wa timu ya majeshi. Alitoka timu ya majeshi na akawa amesajiliwa Simba. Kwa hiyo tukawa tuko pamoja.
Sawa sawa. Naam, kuna msimu wa mwaka 88 Simba ilitikisika na wewe ulikuwepo katika ule msimu.
Sawa.
Ilinusurika kushuka daraja.
Sawa sawa.
Hebu tukumbushe kuhusu huo msimu, ilikuwaje na kipi kilitikisa Simba?
Unajua katika msimu wa mwaka 87 wachezaji wengi wa Simba. Kwanza ni mwaka 87 wachezaji wengi wa Simba walikuwa wameletwa kutoka timu ya Umiseta. Walisajiliwa wengi, wakina Mwikalo, wakina huyo Clement Kazamla akiwemo na kina Dickson Mwakisalu. Sasa kipindi kile tuliunusa ubingwa. Tuliunusa ubingwa, lakini tulikuja kukosa pointi 3. Tulimchezesha Mwikalo akiwa amesajiliwa na timu ya Muheza Shooting Star pamoja na timu ya Simba. Kwa hiyo Yanga wakatukatia rufaa. Walipokata rufaa tukanyang'anywa point 3. Zile point 3 tulinyang'anywa sisi ndio zilisababisha sisi tukakosa ubingwa. Kwa hiyo mwaka 88 tulivyorudi tena baadhi ya wachezaji wakawa wametoka, tukabaki na wale vijana wengi sana. Kwa hiyo kipindi kile in fact kwa sababu tulikuwa bado vijana wengi hawana uzoefu. Tulijaribu kucheza ligi lakini tulikwenda mwisho wake tukajikuta kwamba tunataka kushuka daraja. Lakini Mungu jalie mechi ya mwisho ambayo ilikuwa tunatukutanisha sisi na masimu wetu Yanga, tulijitahidi kucheza kufa na kupona ili tuweze tusishuke daraja. Na kweli Makelele akatubeba. Tukaweza kuwafunga Yanga goli mbili.
Sasa unakumbuka goli la ushindi la Simba kwenye hiyo mechi? Yanga alikuwa anataka draw wawe mabingwa wa nchi.
Wao tuka draw ya mabingwa.
Na nyinyi draw ilikuwa mbaya kwenu.
Draw ilikuwa mbaya, sisi tulikuwa lazima tushinde.
Hebu nikumbushe goli la ushindi la Simba lilivyofungwa.
Ulikuwa ni mpira wa kurusha ambao ulikwenda kurushwa. Baada ya kurushwa ule mpira, Edward Chumila akaupiga kichwa kusukumia kwenda kwa nyuma. Ulipokwenda pale Saukambi akatoka ili aweze kukamata ule mpira. Bahati mbaya ukamgonga kwenye bega. Ulivyotoka tu kwenye bega yake ukatoa kwenye mguu wa Makelele. Kwa Makelele akafunga goli kirahisi.
Tulikuwa na Kenneth Mkapa hapa, anakuambia Yanga alikwenda kushambulia, Simba wakajibu shambulizi, sijui ikapigwa tu low ball. Yeye akauona ule mpira unavyokwenda unamwelekea Saukambi na kwenye himaya yake na ataudaka, hakuna shaka. Anasema wachezaji wote wa Yanga wakageuka, wanakwenda wajua Saukambi ataudaka ule mpira apige. Lakini walipogeuka nasikia watu wanashangilia kucheka, wana mpira upo kwenye nyavu.
Kwa kweli Saukambi alikuwa anataka kukamata ule mpira kwa sababu ule mpira ulivyokuja ulidunda.
Ndio.
Sasa positioning yake alivyokaa kama goalkeeper hakuufesi mpira. Aliupa ubavu mpira. Sasa ukiupa ubavu mpira huwezi kuukamata hivi. Lazima mpira ufesi unaweza kuukamata moja kwa moja. Sasa wakati yeye anataka kuukamata, kukumbatia ule mpira, ukaja ukagonga kwenye bega. Kwa hivyo gonga kwenye bega mpira ukaruka mbele. Ukamtoka kama vile umemtoka mkononi. Kwa wengi wakafikiri labda umekautema ule mpira.
Mungu ampumzishe kwa amani marehemu Saukambi.
Amen. Amen.
Tusizungumze sana hilo, lakini wenye kukumbuka hilo wanakumbuka. Hatimaye mnanusurika, mnabakia kwenye ligi kuu msimu mwaka 1988. Baada ya hapo misimu miwili iliyofuata, nazungumzia 89 na 90, uliendelea kubaki kwenye kikosi cha Simba na wakaja makipa wengine wapya, Makenzi Ramadhani, kuna wakati ulikuwa na Juma Shamte. Hali ya kiushindani langoni Simba iliendelea kuwaje?
Hali ya ushindani ilikuwa nzuri kwa sababu nilikuwa na magokipa ambao nao walikuja kwa ajili ya kutaka kucheza Simba. Simba waliwasajili ili nao wawe magokipa wa ushindani kwangu mimi. Kwa hiyo nilikuwa nao, lakini Makenzi alikuja mwaka 1990. Wakati huo mimi ndio Nimeondoka katika timu ya Simba.
Aha.
Mimi nilipotoka Simba akaingia Mackenzie.
Ndio, ndio. Uko wewe umeondoka Simba ukiwa bado kipa namba 1. Si kwamba ulisubiri kwanza ukae benchi msimu mzima alafu ndo uondoke?
Hapana, mimi nimeondoka Simba kwa sababu nilikuwa na malengo yangu mengine katika mambo ya kiofisi.
Sawa sawa. Kwa mwaka gani uliondoka Simba?
Mwaka 90.
Naam. Moses Mkandawile, pamoja na Simba umetumikia timu ya taifa. Ni wakati gani mzuri sana kwako wewe timu ya taifa?
Kwa sababu nilitumikia kipindi kimoja tu mwaka 83.
83. Ndio, ndio.
Kipindi cho ambacho yule kocha
Uliwahi kupata mechi ama ulikuwa kipa wa mazoezi?
Nilikwenda kwenye mazoezi, baada ya mazoezi kwenda kwenye Challenge Cup, baadaye tulipotolewa kwa sababu tulikuwa magolikipa kama wa 4 kipindi hicho.
Bila shaka bado unafuatilia soka ya Tanzania kwa sasa ukiwa una kituo?
Sasa hivi mimi nafundisha mchezo wa beach soccer.
Beach soccer.
Ya.
Aha.
Beach soccer. Na sasa hivi tunakuwa na kliniki ya kila Jumamosi na Jumapili pale Karume. Tunawafundisha vijana jinsi gani ya kucheza mchezo wa beach soccer ili waweze tupate timu nzuri ya taifa ya beach soccer.
Sawa sawa. Na labda uniambie, tuna kampeni sasa hivi ya kuirudisha Tanzania kwenye fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika. Tuna mechi na Uganda mwezi ujao, siku si nyingi. Unaonaje kikosi chetu cha sasa hivi kama unavyokifahamu, kwa mujibu wa mechi yetu ya mwisho tumecheza na Lesotho pale, matokeo tuliyopata, na hata kama kikosi kitaboreshwa ni kwa wachezaji hawa tulionao ambao nchi yetu zile timu kubwa zina wachezaji wengi wa kigeni namna hiyo, nafasi yetu ikoje kwenda Afrika?
Tuna nafasi iwapo tutajiandaa vizuri. Ni swala la maandalizi, na kama kocha wetu Amunike kama ataweza kuangalia vizuri. Sasa hivi katika ligi kama ukiangalia wachezaji wengi wameonekana sasa hivi wameanza kujitoa hasa kucheza mpira. Wengi wanacheza, wachezaji wengi wazuri wanaonekana na ligi inakuwa ya ushindani kwa sababu ya kuonekana wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo iwapo tutaitengeneza timu yetu vizuri na uhakika tunaweza tukawafunga Uganda na tukaweza tukaqualify kwenda katika mashindano ya AFCON.
Asante sana Moses Mkandawile. Tuna mengi ya kuzungumza na vitu vingi, lakini na muda nao si rafiki, pamoja na changamoto za hapa na pale zilizopelekea tuchelewe kwa dakika 2-3, lakini bila shaka nitakualika tena mara nyingine tuje tumalizie sehemu ambazo hatukuzungumza. Nashukuru sana kwa ujio wako.
Asante,
asante sana. Awamu ya kwanza ya Sports AM inafikia tamati namna hii. Nilikuwa na mlinda mlango wa zamani wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam Moses Mkandawile. Kwa sasa hivi tutakuwa na mapumziko, tukirejea tutaendelea katika awamu ya pili ya Sports AM. Naitwa Mahmud bin Zuberi. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM baada ya awamu ya kwanza kuwa na goalkeeper Moses Mkandawile, mmoja kati ya makipa hodari kuwahi kutokea katika soka ya Tanzania wakati wake akiwa na klabu ya Simba na wakati fulani kwa muda mfupi na timu ya taifa ya Tanzania. Goalkeeper aliyeibukia mkoa wa Pwani akiwa na timu ya mkoa huo kwenye michuano ya kombe la taifa, baadaye akaja akatamba kwa karibu muongo mzima kwenye klabu ya Simba kabla ya kutundika daruga mwaka 1990 na kuelekeza nguvu zake upande wa pili. Ni kipaji ambacho tuseme kiliibuliwa na mkurugenzi wetu hapa Tido Mhando wakati huo akiwa katibu mkuu wa klabu ya Avengers pale Chang'ombe, ndo ambao aliwalealea hawa vijana na wengineo wakaja kuwa nyota wa klabu ya Simba. Kwa wenye kufahamu Tido Mhando, mkurugenzi wetu, ana historia pana ya michezo, sio tu kwenye utangazaji wa habari za michezo, hapana, lakini pia alikuwa ni kiongozi wa mpira katika kusaidia kuibua vijana, klabu moja ya vijana Avengers Chang'ombe huko, alikuwa katibu wakati fulani. Naam, awamu ya pili ya Sports AM nitaanza kwa haya mambo Jemedari Said hawezi kuyajua. Nitaanza na kuhabarisha yaliyotufikia kwenye meza yetu, tukianza na klabu ya Azam FC imeamua kuachana na kocha wake mkuu Mholanzi Hans van der Pluijm pamoja na msaidizi wake mzawa Juma Mwambusi baada ya takriban miezi 8 ya kuwa nao kufuatia matokeo mabaya katika timu hiyo. Wawili hao ambao kwa pamoja wamewahi kuifundisha klabu ya Yanga ya Dar es Salaam walijiunga na timu hiyo mwanzoni mwa msimu, Pluijm akitokea Singida na Mwambusi akiwa kocha huru, na pamoja na kuipa timu mataji mawili, klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati maarufu kombe la Kagame mwezi Agosti mwaka jana na kombe la Mapinduzi Januari mwaka huu, lakini ajira zao zimesitishwa kutokana na mwenendo mbaya wa timu katika ligi kuu ya Tanzania bara hadi sasa ikiwa imevuna pointi 50 katika mechi 25 ikizidiwa pointi 11 na vinara Yanga Sports Club.
Wawili hawa wamefukuzwa siku moja tu baada ya kipigo cha magoli 3-1 kutoka Simba katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Na michuano ya kombe la shirikisho la soka Tanzania TFF maarufu kama Azam Sports Federation Cup inatarajiwa kuendelea leo kwa mechi tatu kupigwa kwenye viwanja tofauti, macho na masikio ya wengi yakielekezwa kwenye uwanja wa Kassim Majaliwa huko Ruangwa mkoani Lindi, ambako wenyeji Namungo watakuwa wanawakaribisha vigogo Yanga Sports Club kuanzia saa 10 kamili. Tumsikilize kocha wa Yanga Mwinyi Zahera akizungumza katika taarifa hii kutoka huko Lindi. Mwinyi Zahera.
Mlinda.
Zahera ametoa tamko hilo wakati akiwahakikishia mashabiki wake kuwa kutoa sare ya 1-1 kupitia mchezo wake wa kirafiki dhidi ya Namungo uliochezwa hapo awali si kigezo cha mchezo wake wa kesho kuwa na ugumu wa matarajio ya ushindi.
Tulipoteza pointi 3 mechi ya Simba, tukaambia wachezaji tunaenda Mbao, inafaa turudishe pointi 3 tuliopoteza. Ile ni ligi, hii ni FA, hakuna kukamata pointi nyingine, ukapoteza unatoka, ukapigwa unatoka. Donc ni competition moja yenyewe tunajua kama tunakuja, objectif yetu ni tuendelee na nadhani kama itakuwa mechi nguvu kama mechi yote tunaocheza. Nadhani tokea tulianza ligi hakuna mechi yoyote tulicheza ya rahisi. Tulicheza FA mechi mbili ilikuwa nguvu na hii ni ya tatu sasa. Najua kama wachezaji wote wako tayari kwa kufanya mechi ya kesho. Tunajua kama nani itakuwa mechi nguvu, timu wa mzuri. Tulicheza nao mechi ya kirafiki. Tulicheza mechi ya kirafiki na wachezaji nusu, sababu wachezaji wote hawakuwa. Nadhani kesho itakuwa tofauti. Timu kama yapoteza point 3, nadhani kama sijui kama walipokea barua au walipata mele ya Mwenyezi Mungu ya kuambia kama mwaka huyu hamtapoteza pointi hata moja uwanja wenu. Wakanionyesha ile barua Mwenyezi Mungu aliwaandikia kusema kama hamtapigwa hata siku moja uwanja wenu. Tunaweza kusema kama kesho Mwenyezi Mungu alishawaandikia me. Mpia tulitoka kule Mbao, wananiambia sema Mbao Yanga yapigaga hata Mbao siku moja. Hatuwapiga. Nadhani wachezaji karibu 7-8 hawakucheza mechi hayo. Mechi ya kirafiki wachezaji wengi hawakucheza, hawakuwa. Ilikuwa mechi tulicheza na watoto wengi wa under 20 wale wa timu yetu ya B.
Timu ya Yanga imefanya mazoezi yake ya mwisho katika viwanja vya Majaliwa Stadium, wakati timu ya Namungo FC imekacha kufanya mazoezi yake ya jioni baada ya kukamilisha mazoezi yake ya mwisho mapema hii leo. Nikazungumza na kocha msaidizi wa timu ya Namungo ambapo amethibitisha ushindi wa nyumbani licha ya baadhi ya viungo wake.
Naam, ni taarifa hiyo kutoka Ruangwa mkoa wa Lindi ambako leo kutakuwa na mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya wenyeji Namungo na Yanga Sports Club. Kocha Mwinyi Zahera akisema kwamba mechi ya kirafiki dhidi yake na Namungo ambayo timu hizo hazikufungana ni kwa sababu hakuwa na kikosi chake kamili, na leo atakuwa na kikosi chake kamili. Wakati huo ikumbuke kwamba Zahera ni mmoja kati ya walimu wanaotajwa kwenda kuchukua nafasi ya Hans van der Pluijm pale Azam Football Club. Baadhi ya vyombo vya habari vimeripoti hivyo hivi leo. Taarifa zaidi na ukweli utajulikana muda si mrefu. Na mechi za leo za ASFC zinafanyika baada ya kushuhudia jana Mtibwa Sugar wakivuliwa ubingwa wa michuano hiyo kwa kuchapwa kwa penalti 4-3 kufuatia sare ya 1-1 na KMC ndani ya dakika 90 uwanja wa Azam Complex Chamazi mjini Dar es Salaam. Refa wa kike Jonesia Rukyaa alisukumana kwa kifua na kipa wa Mtibwa Sugar Benedicto Tinoko baada ya mchezaji huyo kukasirishwa na uamuzi wa kurudiwa kwa penalti aliyokoa iliyopigwa na mlinda mlango mwenzake Mrundi Jonathan Nahimana ambaye aliporudia alifunga. Wengine waliofunga penalti za KMC ni Yusufu Ndikumana, Emmanuel Mvuyekure wote Warundi na Salum Chuku, wakati Ismail Gambo yake ilipanguliwa na Tinoko. Waliofunga penalti za Mtibwa Sugar timu kutoka Manungu Triangle Morogoro ni Salum Kihimbwa, Henry Joseph na Hassan Isaka, Nasoro Kapama na Shaban Nditi zilipanguliwa na kipa Mrundi wa timu ya manispaa ya Kinondoni. Mtibwa inaingia kwenye orodha ya mabingwa wengine michuano hiyo walioshindwa kufika fainali ambao ni Yanga mwaka juzi na Simba mwaka jana. Mechi nyingine za 17 bora jana, Kagera Sugar ilifunga 2-1 Boma, Lipuli ikaifunga 3-1 Dodoma FC na Singida ikaifunga 1-0 Coastal Union. Kesho michuano hiyo itaendelea kwa mchezo mmoja zaidi, Azam FC wakikaribisha Rhino Rangers uwanja wa Azam Complex Chamazi, siku moja tu, siku mbili baada ya kuwafukuza walimu wake.
Na kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva jana amefunga mabao yote dakika ya kwanza na 29 klabu yake ya Difaa Hassan El Jadida ikiibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya wenyeji Ittihad Tanga katika mchezo wa ligi ya Morocco uwanja wa Grand Stade Tanga mjini Tanga. Msuva yuko on fire na hizi ni habari njema kuelekea mchezo kati ya Taifa Stars na Uganda mwezi ujao kwa tiketi ya AFCON, kuona Tanzania wanafanya vyema. Na beki wa kimataifa wa Tanzania Abdi Hassan Banda jana hakuwepo hata benchi, timu yake ya Baroka FC ikipata ushindi wa 2-1 dhidi ya wenyeji SuperSport katika mchezo wa ligi ya Afrika Kusini. Wakati huo huo, beki mwingine Mtanzania Hassan Ramadhani Kesi leo anatarajiwa kuiongoza klabu yake ya Nkana FC katika mchezo wa kundi C kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Asante kutoka Ghana kuanzia saa 10 jioni uwanja wa Nkana huko Kitwe. Nkana inashika mkia katika kundi C ikiwa imeambulia pointi 3 katika michezo yake miwili ya awali, na leo itahitaji ushindi nyumbani ili kujiweka vizuri katika kuwania kuingia robo finali michuano hiyo. Mechi zaidi za kombe la shirikisho Afrika zinachezwa leo na unaweza kutazama kwenye televisheni yako. Hapo chini kuna maandishi yanapita ili kujua nani anacheza na nani. Nao timu ya Ismailia ya Misri usiku wa jana imelazimika sare ya kufungana goli 1-1 na CS Constantine ya Algeria katika mchezo wa kundi C ligi ya mabingwa Afrika uwanja wa Ismailia mjini Misri. Ismailia walitangulia kwa bao la mshambuliaji Mnamibia Bonson Shilongo dakika ya 69 kabla Emad Hamdi kujifunga dakika ya 90 na Ushei kuisawazishia Constantine. Ismailia walirejeshwa kwenye michuano hiyo Februari 10 kufuatia kuenguliwa baada ya vurugu za mashabiki wake katika mchezo dhidi ya klabu Africain ya Tunisia Januari 18 nchini Misri. Vurugu ambazo zilisababisha mchezo huo kuvunjika dakika 84, timu ya Tunisia ikiongoza kwa magoli 2-1. Na Februari 19 CAF ikaamua kuipa Afrikani ushindi wa 3-0 na Ismailia iendelee na mashindano ikianza viporo viwili nyumbani na ugenini, kwanza dhidi ya Constantine jana na baadaye machi 2 nchini Algeria. Tumalizie na habari ya ndondi, ndonga, masumbwi. Bondia Chris Eubank Jr usiku wa jana alishinda kwa pointi za majaji wote 114 kwa 112, 115 kwa 112 na 117 kwa 109 dhidi ya James DeGale wote wa Uingereza na kutoa ubingwa wa IBO uzito wa Super Middle, taji ambalo alikuwa anashikiwa na mpinzani wake huyo katika pambano la raundi 10 lilofanyika ukumbi wa O2 mjini London. Ni hayo nilofanikiwa kukusanyia asubuhi hii ya leo katika meza ya Sports AM, na tendo bila kuchelewa nigeuze meza yangu kwa wataalamu wangu wananzengo kwa ajili ya mambo kadha wa kadha. Habari zenu waungwana?
Safi safi.
Salama kabisa.
Ijarabu.
Mmeng'aa.
Salama.
Mmeng'aa, naomba niongee Kiswahili sasa leo mmeshine. Amiri, nimekumisi mshikaji wangu. Niko na Amiri Mhando pembeni pale kushoto kutoka magazeti ya serikali, Habari Leo, Daily News na Sport Leo. Ni mhariri wa Sport Leo huyu. Katikati yuko swaiba wake pale Jemedari Said Kazumari, yeye huyu ni mchezaji wa zamani kimataifa wa Tanzania na kwa sasa hivi ni ofisa wa mpira na kocha kitaaluma, alikadhalika mchambuzi mahiri tu wa michezo kwa ujumla. Na kulia ni Anwar Mkama, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitivo cha uandishi wa habari pamoja na mhariri wa televisheni ya Mlimani. Karibuni ndugu zangu, na leo bila kuchelewa tunaanza na yale ambayo watu wengi wana hamu ya kusikia. Kitu kikubwa ni kusitishwa kwa ajira ya makocha wawili maarufu hapa nchini, Mholanzi Hans van der Pluijm na Juma Mwambusi, makocha ambao waliwahi kufanya kazi kwa mafanikio makubwa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ikicheza mpira mzuri na kufika kwenye hatua kubwa za kimashindano, hatua ya makundi ya michuano ya Afrika, wakipata ushindi dhidi ya timu ya Al Ahly ya Misri, kitu ambacho kihistoria hakiwahi kutokea. Pamoja na yote hayo, lakini miezi 8 imetosha kukamilisha ajira yao pale Azam Football Club. Nianze na Jemedari Saidi.
Kwa nini sio
Leo ndo naanza na wewe. Unapenda kuwa wa mwisho. Hizo sio dua za kuomba hizo. Unazungumziaje maamuzi ya kuondolewa kazini kwa walimu hawa wawili? Na mara nyingi ni mwalimu mkuu ndo ameondolewa kazini.
Ya kwanza kwa mwalimu kuwa ameondoshwa kwenye klabu sio kitu cha ajabu sana. Ni vitu ambavyo vinatokea mara nyingi na sio na wala haiwezi kuwa mara ya kwanza kwa Azam kufanya hivyo, lakini pia haimaanishi pia kwamba mwalimu hana uwezo au walimu wanaondoka hawana uwezo, isipokuwa kuna nyakati wameshindwa Kufikia mahitaji au malengo ya waajiri wao. Kwa hiyo inakwenda inaendana zaidi na makubaliano ambayo mnaanza kuyaingia kabla ya kupewa kazi. Ile kandarasi yako kuna maeneo kwamba mnakubaliana ikiwa hivi itakuwa hivi, ikiwa hivi itakuwa hivi, ikiwa hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo kama hauja meet vile viwango ambavyo wao wanavitaka, ndiyo haya yanatokea. Lakini pia mara nyingine inatokea kwa dharura kwamba inawezekana haikuwa sehemu ya kandarasi, lakini sasa kimetokea kitu cha dharura, inabidi wakichukulia kwa dharura kama kilivyo, na mnakubaliana, wanasema gentleman agreement, kwamba bwana tufikie mwisho agreement, mnakubaliana na mnaachana. Kwangu mimi nikitaka kuzungumza kutoka technical point of view ni kwamba muda wa miezi 8 ni mdogo sana kwa walimu kudeliver kile ambacho wanacho. Mwalimu yoyote ukimpa miezi 8 inakuwa midogo sana. Lakini pia ndani ya miezi 8 bado tumeona wamekuwa wame retain championship ya Eastern Central, lakini pia wamekwenda kuchukua tena ubingwa wa Mapinduzi. Wako nafasi ya pili kwenye ligi inayoendelea, wako kwenye shindano la Azam Sports Federation Cup hatua inayofuata. Kwa hiyo hawakuwa sehemu mbaya, lakini inategemea, je, waliokuajiri wanataka nini? Kwangu mimi haimaanishi kufungwa na Simba walimu hawajui au kufungwa na Simba timu haichezi vizuri, isipokuwa labda kwa mechi 5 zilizopita. Mechi 5 inamaanisha utakiwa upate points 15, lakini Azam wameweza kupata pointi 2. Sasa mkataba wao unasemaje? Kwenye mechi 5 umepata pointi 2 tu, lakini je, inasemaje mikataba yenu kwamba kuna mechi ngapi upate nini? Usipopata ndani ya kipindi fulani inakuwaje? Ndio maamuzi yanaweza kupitia humo. Lakini kwangu mimi kwa miezi 8 na namna timu ukiangalia imefungwa katika msimu mzima, hichi ndio kipigo kikubwa chopigwa na Simba. Lakini pia umepigwa na nani? Upigwa na Simba ambaye imefunga Yanga, amefunga Ahly pia, sio? Lakini je, timu imechezaje? Kwangu mimi tangu niangalie Azam kwenye TV kwa mara ya kwanza, Azam imecheza kwa kiwango kikubwa, isipokuwa kuna mapungufu yapo. Yes, mimi nakubali kwa mwenye Azam kuna mapungufu, kwa sababu kama unataka kuzipima timu kwenye ligi ya Tanzania, timu ya kwanza kwa ubora itakuwa Simba na ya pili itakuwa Azam, kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao. Na ungetegemea kweli kabisa kwamba mechi ya Azam na Simba ndio ije kuwa mechi ambayo ndio ya maamuzi ya nani anakwenda kuwa bingwa wa msimu, lakini badala yake ni mechi imekuwa mechi tu ya kawaida, kwa sababu Yanga wako mbali kutokana na uliko Azam, lakini pia Azam kwa kuwa na wachezaji wakubwa wazuri wameshindwa kujionyesha kwenye mechi hiyo kubwa, wakatoka na matokeo. Matokeo yake wamepigwa, na kwa sababu umetoka kutoka draw na Kosi, umefungwa na Prison, umetoka draw nyingine na Alliance, umetoka draw na Lipuli. Kwa hiyo unaonekana kwamba labda timu inapita kwenye mwendo mbaya. Kwenye msimu mmoja, ups and downs kwenye ligi sio kitu cha kushangaza. Lakini pia nitoe mfano mmoja. Wakati leo Pep Guardiola ndo kocha ambaye anaonekana ndo kocha bora England sasa hivi, lakini wakati anapewa msimu wa kwanza anapewa timu Man City, alimaliza nafasi ya 4 na hakuingia fainali ya kikombe chochote wala hakuchukua kikombe chochote. Akavumiliwa akiaminika kwamba kwa aina ya mpira ambao Guardiola anafundisha na mpira wa Kiingereza itamchukua muda, kwa akapewa muda. Sasa hivi kila mtu anamzungumzia Guardiola karibia kila fainali. Leo anacheza fainali, lakini pia anagombea kikombe. Mwaka jana amekuwa bingwa, bado yuko kwenye 16 bora ya UEFA Champions League na ameshinda ugenini, kwa sababu imemchukua muda sasa kuingiza falsafa yake kwa wachezaji na wachezaji kumuelewa. Kwa hiyo hata mwalimu gani, mwalimu yoyote yule itamchukua muda kuingiza falsafa, kufundisha ni falsafa. Falsafa yako kwa wachezaji iende iingie, na pia uje ubadilishe, upate wachezaji unaodhani kwamba wanaelewa kile unachokitaka kipatikane kwenye timu. Kwa hiyo ingetakiwa walimu wapewe muda wa kutosha. Nimemaliza.
Nashukuru sana Jemedari Saidi. Huyo ni Jemedari Saidi, amekuwa meneja wa klabu Anuari, eh? Anakuambia walimu wapewe muda katika timu ambayo amefanya kazi, anaijua na sera zake anazijua. Anuari, nani Amiri Mhando?
Naam.
Jemedari ameongea vizuri sana.
Amesema miezi 8 ni michache. Lakini kwa unavyofahamu wewe kihistoria, Azam wamekuwa na desturi ya kuwavumilia walimu mambo yanapokwenda tofauti.
Kimsingi bwana, kwanza namshukuru sana bwana Jemedari, sio manager tu lakini manager wa timu ambayo ilichukua ubingwa. Yaani ile Azam ambayo imechukua ubingwa, yeye alikuwa ametoa mchango wake. Kwa hiyo ameongea kitu ambacho anakijua kwa undani zaidi. Na sitaki kurudia alichokisema, lakini nikija kwenye msingi kwanza wa swali, kabla ya msingi wa swali lako nataka kukuambia kitu kimoja Bin Zuberi. Unapotaka kufanya uamuzi kwenye taasisi yoyote, kuna kitu kinaitwa mnatakiwa kufanya tathmini. Mnafanya tathmini. Sasa tathmini inakuwa ya ujumla, inaweza ikawa tathmini ya kiufundi, inaweza ikawa tathmini ya kiutawala, yani kwenye kila idara. Sasa mnapokuwa mnafanya sasa zile tathmini, mnaangalia sasa eneo gani ambalo mnaweza mkalifanyia kazi. Sasa mara nyingi Azam inaangukia kwenye benchi la ufundi. Kuna mawili. Inaweza ikawa ni sehemu ambayo watu unataka kuchukua uamuzi kwenye benchi la ufundi ili kuficha labda udhaifu ambao upo sehemu fulani, au kwa kutojua ama kwa makusudi, kwa sababu inawezekana hilo eneo wewe hukulifanyia tathmini. Tathmini yako wewe mara nyingi inakuwa kwenye eneo la ufundi tu, kwamba ligi ikiisha wewe unaangalia kwenye ufundi, sehemu zingine uziangalii. Kumbe unaweza kukuta matatizo yanaweza si akawa sio kwenye eneo la ufundi Bin Zuberi. Kwa hiyo matokeo yake itakuwa kila siku. Cha kwanza inabidi ni kujiuliza tu kwamba kwa matokeo haya, je, tatizo ni walimu kweli? Hiyo inaweza ikawa eneo la kwanza kwamba tatizo ni walimu. Sasa kama tatizo ni walimu, mbona tumekuwa tukifanya hivi kila mwaka? Tumefanya hivi wakati fulani, tumemchukua Omogu akufanya hivi, tumemchukua sijui Stuart Hall, sijui kila mwalimu amekuja pale, kuja wale wa Hispania, wale madogo wale wawili wale wakaja, sijui wametoka Cuba, sijui, kila sehemu wamekuja wote hao wameondoka katika muda mfupi. Sasa wapi kuna tatizo? Inawezekana wakati mwingine tuna mifumo ambayo yani hatuendi katika uweledi. Sijui kama unanielewa Bin Zuberi. Kwa maana hiyo, maana yangu kwamba sikuona ile taarifa yao ambayo wamekuwa wameitoa, lakini ningefurahi zaidi kama ingekuwa imeegemea katika maeneo ambayo ya kitaalamu, kwa maana kwamba isiishie tu kwenye eneo la kiufundi, tuangalie na maeneo mengine, kwa sababu hofu yangu wakati mwingine unaweza ukakuta kuna mifumo ambayo tumeichukua tumeiga katika klabu zingine, mifumo ambayo watu wanatafuta ufanye uamuzi kwa ajili ya maslahi yao.
Mimi nakusikiliza.
Kwa hiyo mimi naamini Azam ni uamuzi wao ndio walioingia makubaliano na makocha, ndio ambao wanajua kila kitu, lakini mwisho wa siku uamuzi ufanyike baada ya kufanyika tathmini ya kina. Mimi nafikiri ndio mchanganuo wangu zaidi, lakini labda kwa kuongezea Bin Zuberi nikwambie kitu kimoja. Wakati mwingine kunaweza kuwa kuna kitu cha kusikiliza maneno kutoka nje. Hizi timu huwa wakati mwingine kama hufuati weledi, mimi naweza nikawa naishi au nataka yani ili niishi Bin Zuberi, nilete maneno sehemu fulani au nikwambie kitu fulani ambacho kitakuwa na maslahi kwangu na wala sio maslahi kwa klabu. Matokeo yake ndio naikuta sasa Azam kila mwaka inakwenda katika msingi huo. Na washauri viongozi wa Azam watulie, wasifanye uamuzi. Amezungumza vizuri kuhusu masuala ya kiufundi. Mimi napenda sana mtu ambaye anaongea masuala ya kiufundi vizuri, lakini tuangalie sasa eneo la utawala lipoje, maeneo mengine pia yapoje. Tukiyajumuisha kwa pamoja basi tunaweza tukapata kitu kizuri zaidi. Mimi huo ndio unaweza kuwa mchango wangu.
Nashukuru Amiri kwa maelezo yako. Anwar Mkama, baada ya maelezo ya watangulizi wako, wewe umeona nini kwenye hili sakata?
Naam. Kwanza zimetoka hoja mbili. Hoja ya utaalamu wa kiufundi ambayo ametoa kocha hapa Jemedari, lakini hoja ya kiutawala ya kimtazamo ambaye kocha ambaye
Kocha ambaye itumiki taaluma yake. Malizia basi. Endelea.
unaona hoja ambayo ya kiutawala ambayo ameitoa katibu wangu hapa Amiri Mwando. Sasa ukiangalia hapa mimi nachokiona ni unajua panapofuka moshi moto Unakuja tunafahamu hizo methali za Kiswahili. Lakini kuna kitu ambacho kuna Waingereza wanasema value for money. Sasa unajua tajiri anapoweka pesa anataka aone kile kitu ambacho ile pesa aliyoweka inaitendea yake. Kocha amesema kwamba miezi 8 ni michache. Unajua inawezekana kama ni michache na mimi nakiri ni michache, lakini pesa imeshawekwa pale na anataka kuona matokeo, matokeo hajayaona. Lakini hayo matokeo inawezekana tajiri pia amefumbwa macho ama bado hajaangalia kwa mbali zaidi, ama utafiti haujafanyika wa kutosha, kwamba amesema Amiri kwamba tatizo ni nini. Tatizo ni kwamba inabidi liangaliwe kwa umbali mrefu zaidi, yani kwa mtazamo mrefu zaidi, si kuangalia tu makocha. Inawezekana pia makocha wametolewa chambo na au ni hatua moja ya kuleta mabadiliko, lakini inabidi bado kuna haja kuangalia kwa undani zaidi. Ukiangalia Manchester City ambayo imetajwa hapa ya Pep Guardiola, Manchester City ilipambana sana, ilimweka Patrick Vieira pale, ikamweka nani wale manager na madirector of football, mpaka amekuja sasa hivi mtu anaitwa Begiristain Txiki ambaye alitokea Barcelona na amemweka pale na tunaiona Manchester City hivi sasa, lakini watu wanamfahamu Pep ndo anafanya mambo, lakini kuna watu wengine wanafanya mambo mengine. Kwa hiyo Azam inabidi waangalie hili swala la kutokufanya vizuri kwa undani. Inawezekana watafute watafiti waangalie ni kwa nini hatufanyi vizuri. Inawezekana kila siku tunaangushia mzigo wa makocha, lakini bado ile chain of command, yani ule utawala mzima uongozi bado hujakaa vizuri. Na si tu utawala, mpaka chini tulizungumza jana Bin Zuberi, mpaka chini bado hapajakaa vizuri. Hata mashabiki inawezekana zile fan base zetu zile kwa mashabiki havijakaa vizuri. Mimi kuna wakati nilikuwa naangalia mpira kule Tegeta, naangalia mpira, jamaa kanifuata, bwana mzee wa Sports AM vipi safi? Hebu angalia clip tunachangishana fedha kwa ajili ya klabu yetu. Umeona ile sasa ni fan base ya Yanga imekaa imara kwamba tunasikia uchungu wa klabu yetu haina pesa, haifanyi vizuri. Je, Azam imekuwa hivyo? Tunakumbuka kuna alikuja legend alikuja hapa, kuna wakati alisema Said Mwamba Kizota enzi hizo alikuwa mpaka anawapiga makonzi wale wachezaji chipukizi, anaona hawachezi vizuri. Anawafuata, nyinyi mmekuja Yanga, mnaijua Yanga. Je, katika kikosi cha Azam kuna mchezaji mkongwe mzoefu kama Gray anaweza akawafuata, au Abubakar Salum anawafuata wale wachezaji wa kigeni au wachezaji wengine chipukizi wamekuja katika ile klabu, anamfuata Hoza. Bwana, unajua umekuja katika klabu kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo mfumo mzima ule inabidi uangaliwe. Lakini unaweza kashangaa Azam inafanya maamuzi, ama si tu Azam, hata klabu nyingine zinafanya maamuzi zinamwangushia mzigo sehemu ndogo tu. Kwa hiyo mimi nadhani na inabidi waangalie pia hata huko nyuma, kwa nini tulichukua ubingwa? Inawezekana pia tulifanya vizuri alafu tukapotoka. Sasa kwa nini tulichukua ubingwa? Na sio mbaya kina Jemedari wapo wa kuwauliza, kwa sababu Jemedari si yupo, waliochukua ubingwa wapo kina Sadi, bila shaka mlikuwa na Sadi.
Sadi hakuwepo bwana.
Sasa Sadi hakuwepo, lakini watu hawapo.
Au alibahatisha.
Watu wapo. Kwa hiyo unajua hivi vitu, vitu lazima unafanya reference.
No. No, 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 no.
Ngoja kada kwa hilo. Inawezekana hivi vitu unafanya reference, wenzetu wanafanya reference. Tunafanya reference kwa nini? Yaani tunarudia huko nyuma, kwa nini tulifanya hivi, kwa nini tukwenda vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani Bin Zuberi, mimi mchango wangu ni kwamba Azam wamefanya, hii ni hatua moja, lakini mimi kama ushauri wangu inabidi waangalie kwa undani, yani kwa undani msingi kwa nini hatufanyi vizuri, na si tu kuishia kwa makocha, lakini inabidi uangalie kote. Mimi naamini matokeo bado. Lakini pia la mwisho kabisa, Azam unawezekana tu pia wasilione, lakini Azam inawajibika kwa makosa ambayo kuna baadhi ya watu walifanya, walipita. Azam sasa hivi ukiangalia, mimi nalaumu kabisa, tumeshakuwa kuongea ule mfumo wa kuondoa wachezaji wakongwe, wazoefu, waliokaa za muda mrefu, wa kusema kwamba tunataka pia tupunguze gharama za malipo. Hiyo inawezekana katika utafiti wa kiufanya, mimi nafanya assumptions, lakini inawezekana katika utafiti wa kiufanya Azam, inawezekana pia likaja hilo ni jawabu kwamba mojawapo kufanya vibaya kwa Azam. Huwezi ukaondoa watu waliokuwa na uchungu na timu muda mrefu. Sasa matokeo yake pengine sasa ndo inawajiba. Kwa hiyo ni sehemu tu mojawapo naweza nikasema katika utafiti wa kiufanya, lakini waangalie mfumo mzima, wasiangushie mzigo Mwambusi pamoja na Pluijm peke yake.
Asante Anwar Mkama. Mada hapa ni kufukuzwa kwa walimu wetu. Maelezo yako yamekuwa mazuri, yameenea na kimsingi umerejea yale ambayo uliyazungumza jana. Hebu sasa tuambie kwa mwenendo wa timu na mfululizo wa matokeo, Azamu wako sahihi kuchukua haya maamuzi? Tuangalie mtiririko wa timu na investment iliyoko pale, matarajio.
Mimi naweza nikasema hiyo ni hatua moja wameifanya. Kwa hiyo wapo sahihi. Ni hiyo ni hatua moja wameifanya. Lakini wasiishie hapo.
Wasiishie hapo. Kama kujibu swali lako wasiishie hapo.
Wasiishie hapo.
Kuna mambo inabidi wayafanye. Tena hayo mambo wayaangalie kwa kina.
Jemedari Saidi, ulikuwa meneja wa kikosi cha Azam wakati kinachukua ubingwa wa ligi kuu msimu wa 2013 14 14 15, eh?
Naam. 13 14.
13 14. 2013 2014. Sawa. Walimu wawili walifanya kazi kwa nusu nusu. Alianza Stewart akaja akamalizia Omog, timu ikawa bingwa. Timu ilikuwa na kama kina Kavumbangu, John Bocco pale, kina Gaudes Mwaikimba na wengineo. Nini ilikuwa siri ya ubingwa wa Azam msimu ule na mafanikio yake kwa ujumla, kwa sababu walikuwa watawala wa mpira wa Tanzania? Nakumbuka katibu wa Azam wakati ule Father alifanyiwa mahojiano akasema sisi tukiamua tutachukua ubingwa wa nchi mpaka tukatae wenyewe. Kama utakumbuka, mlikuwa mmeenda kwenye kituo kifanja watu yatima kule Chamazi kule.
Kule kule Chamazi.
Alizungumza kwa kujiamini na tuseme kwa kujiamini tu, nitumie neno kujiamini kwamba tuna uwezo kuchukua, kwa sababu Yanga alikuwa analalamika sijui mlibebwa sijui nini sijui mara sijui mlipeleka basi sijui kwa hapo wapinzani sijui nini. Yeye akasema tuna uwezo wa kuchukua ubingwa huu tutakavyo. Imekuwa tofauti. Hebu nataka maelezo kutoke sana kutoka kwako.
Maelezo ya kutosha tamaliza kipindi
Iache amalize kipindi na ndo content yenyewe.
kwa sababu ni jambo kubwa. Lakini kwa mara ya kwanza mimi nilivyoingia msimu wa kwanza hatukuchukua kikombe. Msimu wa pili ndio ambao tulipata nafasi, tulikuwa washindi wa pili, na kabla hata mimi sijaingia nikutoa timu iko washindi wa pili pia.
Lakini mlipata nafasi.
Baada ya kuwa washindi wa pili mara mbili, na mara ya kwanza ilikuwa against Simba, maana ndio Simba uchukua mara ya mwisho, afu akaja Yanga, afu ndio tukaja sisi, afu akaja Yanga, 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 ndio akaja Simba hapo. Kwa kilichotokea ni kwamba mwalimu kwanza, mimi kwangu walimu wako wawili, lakini mimi kwangu mwalimu ambaye aliweka njia ya kwenda kuchukua ubingwa ambaye anastahili credit alikuwa ni Stewart John Hall. Nitakiwa kuwa mkweli kwa sababu ndiye aliyefanya tathmini akatuambia sisi kama technical staff kwanza, ndio watu ambao walikaa nao, tulikaa na sisi, akatuambia kwamba amekuwa kwa misimu miwili akiwa nafasi ya pili na akiwa na points 56. Alikuwepo yeye, alikuwepo Kali, alikuwepo mimi, alikuwepo na watu wengine, Dr. Mwankemwa, Sutwalibu, Idi Abubakari. Anasema tunatakiwa kupunguza baadhi ya vitu na kuongeza baadhi ya vitu, lakini nyie nimewaita na tutazungumza na wachezaji kwamba sisi kama viongozi tunataka kuongeza professionalism kwenye timu, tupunguze mtoto anaumwa, sio hiki kimetokea hivi. Anasema kama mtoto anaumwa na wewe ndiye ambaye unaenda kutafuta pesa na nyumbani kuna watu, kwa nini wewe ndio upeleke mtoto hospitali? Kwa nini asichukue mtu mwingine akapeleka mtoto hospitali? Tukiondoa hiyo kwetu, tutaiondoa hiyo kwa wachezaji, kwa sababu kuna once ilitokea Malika Ndeule kwa mchezaji pia wakati ule, mdogo wake kagongwa na pikipiki, lakini yeye ndo ana jukumu la kupeleka mdogo wake hospitali, na ana baba na mama na ndugu zake wapo, lakini yeye pia ndiye kwenye familia inamtegemea. Akasema this is unprofessional. Kwa nini wewe usiende kazini alafu ukaacha hela nyumbani? Kwa sababu hata ukienda hospitali you are not a doctor, wewe unaenda kufanyaje? Bado kuna watu wanaweza wakatake care. Tupa huo mfano. Kwa hiyo akasema tukiongeza professionalism, tukiongeza kwa wachezaji wataongeza eneo la ufundi, ambao asema hilo ni eneo langu mimi na Kali hapa kwenye kufundisha physical fitness. Na kwenye physical fitness akashawishi uongozi, akaemploy mtu ambaye ni gym specialist, akaja pale akawa anafanya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa.
Gomez.
No, sio Gomez. Gomez alikuwepo kama sehemu ya technical staff tayari. Yeah, kuna gym specialist mzungu mmoja pata huko Kinondoni, kuna gym ambayo Kinondoni zamani Azam kabla haijawa na gym yake ilikuwa inaenda kufanya huko. Ndiko ambako walikomkuta Gomez kwa mara ya kwanza, lakini yule specialist ndo wakamchukua wakamleta pale. Ndiye ambaye kwanza alitusaidia mambo mengi, alivumbua mambo mengi kwamba kumbe vijana wetu walikuwa wakikaa tu akishakula ugali wao anakwenda gym kule, anaweka weight kubwa, anasukuma yale machuma, matokeo yake vijana wengi wakawa tunapeleka India kwenda kufanya operation kwa sababu anaji overweight, anafanya muscles zinapata matatizo. Akaenda akawa anaweka, aliweka vituo kama 19 hivi, lakini zile weights alizoweka, vijana wanasema mbona weights ndogo? Jamaa anamwambia hapana, Kiutaratibu ni kwamba hii ndio weights ambayo ni footballer anatakiwa kuinua. Nyinyi sio bodybuilders, kwa hiyo huu ndo uwezo wenu. Sasa angalia huyo mwalimu alituambia amechukua nafasi ya pili kwa points 56 mara mbili. Kwa tunataka kuwa na points 8 mpaka 10, tukiwa na points 62, 63, 65, sisi tunakuwa mabingwa nchi hii, na tayari sisi tuna uwezo wa kuchukua pointi 56. Kwa tuongeze hivi vitu kwa asilimia 55, 15% tukiwa nayo sisi tunakuwa mabingwa. Na akaenda tukazungumza na wachezaji kama tulivyozungumza sisi, tukatoka hapo tukaenda kwenye pre-season. Pre-season kwa mara ya kwanza tumeenda South Africa tukarudi, lakini nje hii ni timu sasa. Unajua kuna timu na klabu, sio? Hii ni timu. Timu ina consist technical staff na wachezaji. Klabu inakuja na viongozi. Kwenye viongozi marehemu
Sheikh Said, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani mwenyekiti wetu.
Sheikh Saidi alikuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti alikuwa Shani, katibu alikuwepo Nasoro Idrisa Mohamedi, Father maarufu Father, Kaimele alikuwa coordinator, mimi niko manager, meneja msaidizi alikuwa Bwana Arando.
Idris.
Sawa, tuna hiyo ndo sasa ndo Abdulkarim Karim Mapesa, bwana Mwazini, hawa watu wote Bui, yes, Bui, kama mlezi mwenyewe mwenye timu.
Karim Mapesa, Mwazini, Bui.
Hawa watu wote walikuwa wanazungumza lugha hiyo moja tu. Ilifika hatua mpaka shemeji yangu Abubakari Mapwisa, mzee Klaus, ilifika hatua kama kuna jambo linatushinda, kama kuna jambo tunataka kulitengeneza, tunafika hatua tunatoa pesa yetu ya mfukoni, sio ya kwenda kuomba kwenye uongozi, sababu pesa ya kwenye uongozi inataka maandishi, inataka maelezo. Meneja uandike, useme, uende kwa Sheikh Saidi, ugombane naye. Sheikh Saidi manake lazima umshawishi, ugombane naye, akubali kwamba hicho kitu manake itakuwa wewe mwizi, wewe Makonde mwizi mkubwa, toka hapa.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani mzee wetu.
Unaona? Lakini alikuwa afanyi kwa ubaya, anafanya huko anakufundisha kwamba no, hichi kwa sababu hii, hichi kwa sababu hii, na anaita Nasoro, ita watu wako. Tunaenda pale ofisini kwake, tunakaa, tunazungumza lugha moja kwamba tukitoka mechi hii tunafuata mechi hii. Je, sisi msimu huu tumejipanga kufanyaje? Kwa sababu niwahi kuzungumza na Nasoro, nikamwambia bwana, unajua mimi nimefanya study ya msimu mmoja, tukienda kwa mwendo huu sidhani kama tutachukua ubingwa. Akasema ndio maana tumekuleta nyie, sema unachokifikiria. Na Nasoro uzuri wake, yes, ndio alikuwa mtendaji mkuu, lakini alikuwa anakasimu madaraka.
Sio alikuwa mpaka sasa hivi yuko hivyo.
Anakasimu madaraka, fanya lete taarifa, fanya lete taarifa. Kwa hiyo wewe unakuwa huru sasa kufanya kwa kujitanua, almuradi unampa yeye taarifa, ana verify, anakuambia hapa sio, hapa kwa nini umefanya hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu sasa, angalia timu kwenye timu, mimi nilikuwa ni link kati ya viongozi na timu. Kwa hiyo kwenye viongozi naingia, kwenye timu nipo, sio? Kwa kwenye timu nijua mpango wao, lakini kwenye viongozi pia najua mpango wao. Na nisahau kumtaja mtu mwingine kwenye timu, kulikuwa na mtu anaitwa Ibrahim Shikanda pia kama mwalimu msaidizi.
Ndio.
Unaelewa? Sasa yeye Kali Ibrahim Shikanda walikuwa sehemu ya timu kama wachezaji wa zamani wa club, wanaijua club, sio? Mimi sikuwahi kucheza Azam, lakini pia nilikuwa mfuatiliaji, nimeingia kwenye timu. Tuna senior players, kuna wachezaji wapya, lakini kuna codes of conduct kwa wachezaji tumeziweka kwamba bwana, ukimess, ukikosea hichi ni hiki, ukikosea hichi ni hiki. Huyo amesema ni Salum Abubakari, I mean Abubakari Salum, yule ni Salum Abubakari.
Salum Abubakari.
Mwanangu mimi, mtoto wa kaka yangu kabisa Abubakari Salum, sio? Tuliwahi kukorofishana kwa sababu alimess, yeye na Gray walikwenda nje ya utaratibu na nikachukua nusu mshahara. Na akagoma nini hiyo sio nini, akasema maneno yote, nikamwambia no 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 no. Huo ndio utaratibu. Akaja Kiplecheche akaenda nje ya mstari, tukachukua pesa. Sawa, lakini ni utaratibu ambao tuliuweka na tunahakikisha watu wote wanafata.
Na mwisho wa siku kainufaisha timu.
Mwisho wa siku ikawa kama kinachotokea leo. Yanga wanasema wao wananunua, Simba wanasema wao wananunua. Lakini Mahmud, unajua points zetu tulipata kwa nani? Walikuwa Simba na Yanga wanatufunga. Mpaka tunachukua ubingwa, Simba walituchangia point 6, Yanga walituchangia point 4. Na sisi tulikuwa tunatafuta point 8 mpaka 10. Kwa hiyo tayari Simba na Yanga walishatupa zile points 10. Tulizipata kutoka kwa Simba na Yanga. So the rest ilikuwa ni points ambazo sisi tunajua tutazipata. 56 zetu wanazo, na mpaka Yanga wanakwenda huko wanakimbizana na watu.
Sisi tayari tumepanda ndege hapa tunakwenda kupiga Mbeya City pale 2-1, tunarudi hapa tushakuwa mabingwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho hiyo ni kwa ufupi sana nimekuambia.
Asante sana Jemedari kwa maelezo hayo kwa ufupi na yamekuwa ni mazuri. Amiri, nadhani huu mjadala wa Azam na kocha tumeuzungumza kwa mapana marefu kwenye area zote.
Nataka nimalizie kitu kidogo. Nataka kuna kitu niongezee kidogo.
Nakupa sekunde 30.
Sawa, sekunde 30 sio mbali. Kwa nataka kusema kitu kimoja Bin Zuberi. Kuna kwenye mpira kuna watu wanaitwa watu wa mpira kwa hapa Tanzania. Sijui kama wananielewa. Katika miaka yangu ambayo nimefanya kazi kwenye taaluma ya habari karibia 21 sasa, kuna wakati fulani Mwenyezi Mungu amweke mahali pema kocha Mzirai aliwahi kusema kwenye Simba na Yanga, kuna zikifa hizi timu kuna watu maisha yao nayo yatakuwa yameishia hapo, familia zao nazo zimeishia hapo.
Naikumbuka hiyo kauli.
Sasa ujio wa Azam FC kwa kweli, yani kule mtaani na maeneo mengine watu wanaona kama ni watu ambao ni wakombozi wa soka kwa jinsi ya uwekezaji wao, kwa jinsi ambavyo timu inavyoonekana kwa nje. Sasa yanapotokea haya, hofu yangu isije ikawa wale watu wa mpira ambao wanazungumzwa au walizungumzwa miaka au wapo watu wa mpira ambao wana lugha moja inaitwa football fitna kwenye mpira wa miguu. Sasa ile football fitna ya watu wa mpira isije, kama haijaingia basi wajitahidi isiingie, na kama ipo basi wajitahidi waangalie namna gani ya hii watu wa mpira wakatoa, ili uende huo uweledi ambao ameuzungumza manager ambaye alichangia kwenye ubingwa. Ni hayo tu kwa sekunde zako 30.
Asante sana, nashukuru sana. Ukiwa bado huko hapo hapo, Anuari Mkama, tuna michuano ya Azam Federation Cup inaendelea leo, Yanga wanakuwa wako Namungo pale.
No.
Hiyo ni mada nyingine sasa tumeianza. Twende kwa haraka haraka tuguse maeneo mengi. Hebu tuambie tathmini yako kuelekea huu mchezo.
Mchezo ni mgumu, ugumu wake unatokana kwamba tunaifahamu Namungo. Namungo imekuja kwa kasi na hasa katika ligi daraja la kwanza, ina hamasa ya mashabiki wake. Namungo watu wengi Jemedari anafahamu vizuri sana, hawajazoea kuona mpira huko nyumbani kwanza kwa Jemedari.
Nyumbani, nyumbani, nyumbani.
Mpira haujachezwa katika kiwango kikubwa kile cha ligi kuu. Kwa hiyo watu wote wanataka kuona hii timu inarejea, na pia umempata kocha Bakari Malima anaifahamu vizuri Yanga sana kwa undani, na anataka kweli aonyeshe kwamba yeye naye ana uwezo. Tumekuwa tukizungumza hata kwenye vipindi hiki cha Sports AM, mara nyingi tumekuwa tukichambua naye hapa, mara nyingi amesisitiza kwamba lazima makocha wazao waonekane wanaweza kufanya kitu. Kwa mimi naamini leo Bakari Malima ataleta upinzani mkali sana, japo bado naona Yanga wataingia kwa kasi, kwa sababu Yanga kombe ambalo wana uhakika wanaweza wakapata uwakilishi katika michuano ya CAF ni hili. Sasa hawawezi wakaingia nusu nusu, kwa hiyo lazima wataingia kamili.
Na wewe maneno yako unasemaga mara nyingi huwa yanakuwa.
Sio kweli.
Lakini ni ukweli.
Sio kweli, sio kweli.
Wana uhakika, wana
Ya, kwa huko
Sio kweli.
uhakika.
kwenye ligi bwana kugumu.
Kwenye ligi kugumu, kwenye ligi ni kugumu sana.
Kwenye ligi sana sana sana.
Huku kuna, kwa sababu Mtibwa ameondoka.
Tu kweli. Kwenye ligi ni kugumu sana.
KMC ni timu nzuri, lakini Mtibwa ameshaondoka. Kwa hiyo penye uhakika, yani kwamba mimi nakula hapo.
Tutafika kwenye mtimu. Haya, na wewe Jemedari, tathmini yako kuelekea mchezo huu?
Ni mechi ngumu kwanza, ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa sababu pamoja na maneno mazuri ya Mwinyi Zahera kwamba kwenye mechi ya kirafiki walikuwa wameacha wachezaji wengi, saba karibia na wachezaji wa vijana wengi, lakini bado haitoshi kuwabeza Namungo, kwa sababu hata kama Yanga anabaki kuwa timu kubwa, mchezaji wote utakayemweka wa Yanga kwa Namungo standards za kuwa tofauti, lakini Namungo kwa kuweza kupata sare na Yanga wameweza kujihisi kwamba kumbe inawezekana. Sio, haitakuwa mechi nyepesi, ingawa on papers Yanga bado wana nafasi kubwa ya kushinda mchezo huo. Mechi inachezwa Ruangwa. Kusema ukweli hakujawahi kuwa na mechi ya kiwango cha kimashindano Young Africa kucheza wilayani Ruangwa. Ni kwa mara ya kwanza mechi zilizokwenda Simba na Yanga, lakini za kirafiki. Na leo itakuwa mechi ambayo naamini maeneo ya karibu yote, Lindi huko, sijui Masasi, sijui Newala, watu watakwenda kuangalia hiyo mechi. Na ukilinganisha timu ya wananchi na wananchi wengi kule, kusema ukweli kusini huko ni Yanga ni wengi kweli kweli. Kwa hiyo naamini itakuwa mechi nzuri, isipokuwa kwenye kiwanja Namungo ana kazi kubwa na mlima wa kupanda. Yanga ambao wametoka kufungwa na Simba, waliowafunga mbao kwenda kuwakabili Namungo, pamoja na ubora ambao na ushindani watakaoonyesha Namungo, lakini mwisho wa siku mimi nawapa nafasi kubwa Young Africa kushinda na kuendelea kwenye mashindano hayo, kwa sababu pia kama alivyosema Anuari, sio kitu cha kubeza. Yanga hawana uhakika wa moja kwa moja wa kushiriki mashindano. Wakipotea kwenye shindano hili, maana yake wanajitoa kwenye kushiriki mashindano ya kimataifa mwakani, kwa sababu ukiangalia trend ya Simba pamoja na maneno baada ya kuifunga African Lyon, kwamba sijui maneno mengi yaliendelea, namna magoli yalikuwa mepesi, lakini wamekuja kumfunga moja kati ya title contenders wakubwa Azam kwa magoli kama yale matatu.
Na kudhihirisha kwamba sio African Lyon tu, mtu mwingine yeyote atakayesogea haje kwa tahadhari kubwa. Tutaona pia wanavyokwenda kucheza na Lipuli. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Simba wanakwenda wakiviendea mechi zao za viporo kwa mtindo ambao unatoa tahadhari kwa kila anayefuata. Kwa hiyo kama Simba watakwenda kwa trend hii, ni dhahiri kwamba watakwenda kuchukua ubingwa tena, ambacho sio kitu kigeni. Kwa hiyo Yanga kama wanataka kweli kushiriki mashindano ya kimataifa, waweke nguvu zao kubwa kwenye shindano hili la Azam Sports Federation Cup, kwa sababu ndio eneo ambalo kwa urahisi, kwa maana ya mtoano, ukimfunga mtu anatoka, kuliko ni huku kwenye mbio ndefu. Kwenye mbio ndefu kuna tatizo ambalo mimi naliona, tatizo ni uimara wa Simba ambao kadri siku baada ya kuwa wame drop, kadri siku zinavyokwenda wanaonekana wanainuka. Kagere anaonekana kuwa mtu hatari, Captain Boko ameimarika kiasi cha kutosha.
Asante sana Jemedari Saidi kwa maelezo yako mazuri hayo. Nihamie kwa Amiri Mhando, una la kuongezea kuhusu mechi?
Mimi nilikuwa naona hawa wanavyoipa nafasi kubwa Simba kana kwamba sijui, lakini ukiangalia ni Simba hii ambayo nisikilize, ni Simba hii ambayo ilitoka sare na Ndanda hii, lakini Simba hii ambayo pia imefungwa na Mbao.
Wakati mwingine Amiri inabidi ukubali tu. Amiri, naomba unisaidie jambo hili. Jana Mtibwa Sugar imeondoshwa kwenye michuano ya Azam Federation Cup na Mtibwa kwenye ligi pia inashika nafasi ya 17, eneo ambalo ndio eneo la hatari.
Na
Nini kinaisibu Mtibwa? Tulizungumza jana, lakini jana tuzungumzie jana wametolewa. Nini kiligharimu jana Mtibwa jana kama uliangalia?
niliangalia mechi yao ile, ukiangalia Mtibwa sasa hivi wanavyocheza sio vile walivyoanza. Mimi mwanzo kwa Mtibwa ninayoijua ambayo ina vijana wenye vipaji.
Tatizo nini? Mwalimu ama uongozi umeyumba na wenyewe wanakumbwa na nini sasa?
Sijui, lakini naona kama kiufundi imeyumba. Waiangalie vizuri Mtibwa kiufundi.
Benchi la ufundi alitoshi.
Yani naona jinsi wanavyocheza wachezaji wana
Mwalimu mwenzake Jemedari Saidi, Bwana Zuberi Katwila wa jina langu.
Hapana.
Asante. Anwari Mkama, hebu niambie ile tukio la mwamuzi Jenusi Luka kusukumana wa kifua namna ile na yule goalkeeper.
Naam. Kwa
Nilitamani ningekuwa mimi ndo goalkeeper wa yule. Maana nisingeondoka pale, ningeacha tu kifua changu.
nilikosa ile tukio.
Alituonyesha ile tukio bwana.
Nilikosa ile tukio.
Jemedari uliliona, tusaidie.
Jemedari niliangalia.
Ya, kwanza refa alikuwa sahihi. Alikuwa sahihi kwa maana kwamba unapopigwa pigo la penalty, mlinda mlango anatakiwa kuwa katikati ya mstari. Kiutaratibu ukitoka hatua moja mbele au mbili au tatu, mpira ukipigwa wewe ukizuia, mpira unarudiwa. Lakini mpira ukiingia, hilo ni goli.
Sasa kwamba yule goalkeeper kwa nini alikuwa mkaidi kwa refa namna ile? Kwa nini? Sababu refa akizungumza mambo kama yale kwenda afu hata jinsia pia hakuitazama.
Kwa nini? No, kwanza pale kwenye kucheza tuangalie jinsia. Wewe ukishafika mle, akili yako mle ikishawehuka na namna ya kucheza, swala la jinsia ni swala tofauti kabisa. Kwa sababu kwanza pale hakuna hisia yoyote, pale ni mpira tu. Sawa. Lakini kwa nini amekuwa mkaidi? Mimi naona ni tabia, kwa sababu kama utakumbuka kuna tukio linamuonyesha Tinoko kwenye mechi ya ligi dhidi ya Biashara, sio? Akimpiga mchezaji mwenzie kwa mguu, alafu baadaye akaomba radhi katika mazingira ambayo hayana yani kwanza mlinzi wa kwanza wa mchezaji ni mchezaji mwenzie. Kwa ni ajabu kuona wachezaji wa Kitanzania wanatamani kuona mchezaji mwenzie anaumia, anakosa kufanya kazi, kwa sababu pale ni kazini, sio? Wewe hutaki mwenzio aende kazini apate riziki ya kula na wanawe, wewe unataka mwenzio akivunjika mguu wewe ndo au akivunjika kichwa wewe ndo unapata faida, sio? Hakuna mpira wa hivyo. Lakini ile ni ukaidi tu wa binafsi wa yeye Tinoko. Lakini pia Mahmud nataka kusaidie ni uelewa wa sheria, wa taratibu. Hakuna timu Tanzania hii, sio Simba ambayo inacheza mashindano ya kimataifa, Mtibwa ambayo imetolewa, au Yanga inayoshiriki, au Azam au Alliance ambayo imefanya jitihada za makusudi za kutafuta mkufunzi wa sheria akafundisha sheria katika pre-season. Sisi kwenye vilabu vyetu hatufanyi hivyo, hatuoni kama ni eneo muhimu. Matokeo yake wachezaji hawajui sheria, yani wao wamebaki tu wakiamini kwamba kilichotokea alichokuwa anakijua tangu akiwa mtoto ndicho anachokwenda kuapply. Sheria zinabadilika, kuna wakati zimefanyiwa amendments maneno 10,000 kwenye sheria za mpira. Wachezaji wetu hawajui, hawaelezwi hivi vitu.
Asante sana Jemedari, tukimbie kimbie. Anwari umeshaongea tunaenda kwa Anwari, wiki hii TFF imetaja kamati maalum watu 14 chini ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa ajili ya kuisaidia Taifa Stars ifuzu AFCON.
Naam.
Tuna mechi na Uganda. Unasemaje kuhusu hii kamati Amiri?
Kwanza sijui hadidu za rejea zake. Unajua mara nyingi huwa tuna nani ya kuunda kamati hizi. Majukumu yake yanakuwa ni nini labda? Inge kwangu mimi timu inamdhamini Timu ina mdhamini.
Kuisaidia timu general ifuzu kwenda AFCON.
Zamani ilikuwa zinaundwa hizi kamati, kulikuwa hakuna wadhamini. Kwa hiyo zile ilikuwa ni kamati zaidi za kiuchumi. Sawa. Sasa hivi zinapokuwa zinaundwa mara nyingi, ndio maana naliona kwangu linaweza kuwa lina ugumu kidogo, kwa maana ya kujua yani yale majukumu zaidi ni nini, lakini kwa vyovyote vile ni kamati ambazo zinaundwa kwa nia njema. Kwa hiyo sisi tuitakie kila laheri kamati, kwa maana inaundwa kwa nia njema ya kuhakikisha tunakwenda kule, ni yapi yani katika nani hivyo, kwa sababu kwenye mpira wakati mwingine unaweza ukakuta kwenye mfumo wa kiongozi kwa labda kwenye TFF ziko kamati nyingi, unaweza ukachukua kamati mojawapo ikawa ndio inafanya shughuli za hiyo pengine ambazo zitafanywa na hii kamati.
Japokuwa hujui majukumu yake ni nini. Asante sana Amiri Mhando.
Yaani historia haionyeshi Tanzania na historia nzuri na kamati kunani.
Si kwa sababu ya aina ya kamati tulizokuwa nazo wakati huo, labda kamati hii itakuwa imekuja na ubora na kubadilisha historia.
Matumaini yangu ndio yatakuwa hayo.
Jemedari, una la kuongezea kabla tujaondoka?
Sina.
Asante sana. Sports AM ya leo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2019 nafika tamati namna hii. Nilikuwa na Jemedari Saidi katikati, Anwari Mkama kulia na Amiri Mhando kushoto. Mimi naitwa Mahmud Ramadhani Zuberi. Kufikia hapa sina ziada, nikwambie tu endelea kutazama Azam Sports 2.